Sana TV.
Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluh, kwa mukhtasar, kufuata amri zake na kukoma na kukatazika na makatazo yake, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa kama jambo hilo. Mwenyezi Mungu anijalie pamoja nanyi miongoni mwa wacha Mungu. Ikhwata al-imani wal-Islam, sasa hivi tayari makundi ya mahujaji yameshaanza kumiminika katika Baitillahi al-Haram, kwani hii ndio miqatu zamaniya katika mawaqit tulizowekewa na sheria. Kuna miqati aina mbili katika somo hili la haji, miqat zamaniya wa mawaqit makaniya, miqati za muda na miqati za sehemu. Miqati za muda ni ule wakati na miezi ambayo unaweza ukafanya ibada ya hija. Ibada ya hija haiwezi kufanywa mfungo sita, wala haifanywi mwezi wa Muharram, ina miezi yake maalum kama alivyotuambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ina miezi maalum, mwezi wa Shawwal fungo mosi, mwezi wa Dhulqaada fungo pili, na siku chache katika mwezi wa Dhulhijja. Hiyo ndo miqatu zamaniya. Ama miqatu almakaniya, watu wa Madina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwawekea sehemu inaitwa Dhulhulaifa au kwa jina lingine Abyar Ali. Hii ndiyo miqat, sehemu ambayo watu wanaotoka Madina huanza kuhirimia, na maana ya kuhirimia kuingia katika ibada ya hija wakifika sehemu hii Dhulhulaifa, ambapo kuna msikiti mkubwa, ndipo waliponuia Bwana Mtume ibada yake ya hija, na hichi ndicho kituo cha watu wa Madina. Dhatu Irqin ni kituo kingine cha watu wa Iraq. Qarnul Manazil ni kituo kingine cha watu wa Najd, Najd ya Saudia au Najd ya Yemen. Yalamlam ni kituo kingine cha watu wa Yaman. Al-Juhfa ni kituo kingine cha watu wa Syria na watu wa Masr. Vituo hivi vitano, Dhulhulaifa, Qarnul Manazil, Dhatu Irqi, Yalamlam, Juhfa, ndo miqat makaniya, vituo vya sehemu ambavyo vituo hivi huwezi wewe haji au hutakiwi wewe haji kupita bila kuanza ibada yako ya hija katika vituo hivyo. Watukufu wa Islamu, kwa kuwa makundi yetu sasa yanaanza kujiandaa kuondoka kuelekea Makka, naomba na sisi hapa msikitini tujiandae leo kufanya hija kwa wale mahujaji ambao watakuwa wamo katika msikiti wetu leo, watapata angalau rihasa, angalau haja nadharia. Wakifika Makka watajua nini wafanye. Na sisi ambao hatujabahatika kwenda huko tutahiji nadharia, ili siku za mbeleni tukija tukipata fursa na nafasi ya kuhiji, ukifika Makka usichanganyikiwe, ujue namna ya kutekeleza ibada yako ya hija. Sote tulokuwa hapa sasa hivi ni wasafiri, ni mahujaji. Tutaondoka saa 8:30 kuelekea Makkatul Mukarrama kwa shirika la ndege la Oman Air. Jiandaeni na safari hii, twende tukahiji, tupate lile ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake walilizungumza katika manatha. Mtume anasema alhajjul mabruru Laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyofaulu haina malipo mengineyo zaidi ya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atulipe pepo sote ambao tunaitekeleza ibada hii ya haji, na wale ambao hatutopata nafasi ya kuitekeleza ibada hii ya haji kwa uwezo, tukifika kesho siku ya Kiyama tuone katika sahifa zetu na daftari zetu kwamba fulani naye alihiji. Ukimuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini nimeandikwa nimehiji lakini mimi sikuwahi kuhiji? Allah atakwambia ulinuia, usema siku yote ukipata hela utaenda, tumekupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umniyati zetu zipate kutimia. Saa 8:30 imefika sasa hivi, tuko katika uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume Zanzibar, na baada ya muda mchache tutakalia viti vyetu na siti zetu tulizowekewa kwa ajili ya safari ya haji. Usisahau katika ibada hii ya hija, kila kitu mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kifanye kama alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila kitu hakikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mwalimu wako katika ibada hii ya haji, kwa sababu aliwahi kusema katika hija yake ya mwanzo na ya mwisho, khudhu anni manasikakum falastu adri fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada ya hija inavyofanywa, kwa sababu sijui, huenda tusionane tena. Neno hili ndilo lililotufanya tuwe makini katika ibada hii ya hija, ambayo ni mwaka mara moja, yani ni umri mara moja. Maisha yako yote ni faradhi kutekeleza mara moja ibada hii. Kwa hiyo usije ukaichanganya na mambo yasiyofaa, usije ukaiharibu ukawa umepoteza hela na umepoteza nguvu na umepoteza kila aina ya zile ambazo ulizozipoteza katika ibada hii ya haji. Hakikisha chumo lako ni la halali, hakikisha wewe mwenyewe umejiandaa, hakikisha ikhlas kwa ajili ya Allah. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Imamu Abu Hanifa an-Nu'man alimuona bwana mmoja marikiti anaiba tufaha katika matufaha ya marikiti, akafikiri huyu bwana anaiba kwa sababu amesongeka kwa njaa, anaiba ili apate kuondoa njaa yake ale. Lakini baada ya kuiba na kulichukua tunda lile kutoka kwa muuzaji, akamwona anampa mtu mwingine, anamwambia sadaka, sadaka. Imam Abi Hanifa akashangaa sana, akamwambia ya hadha dhanantuka jai'an, nilidhani una njaa unaiba ili upate kula, lakini kumbe ulipoiba umetoa sadaka. Akamwambia naam, saraktuha fakutibat liya sayi'atun wahida wa tasaddaqtu biha fakutibat liya 10 hasanat. Umeona nimeiba, nimeandikiwa dhambi moja, nilipotoa sadaka nimeandikiwa thawabu 10. In kunta tujidu alhisab, lakini hilo babu, wewe kama unajua hesabu vizuri, nimeiba dhambi moja, nimetoa sadaka thawabu 10. Unaonekana huu ni mwendo mzuri. Kama nitakuwa kazi yangu kuiba na kutoa sadaka, thawabu zitazidi zile dhambi. Kila nikiiba moja, kitoa sadaka 10, 30, 60 kwenda mbele. Imam Abi Hanifa akamwambia la, saraktaha fakutibat laka sayi'atun watasaddaqta biha falam yaqbalha Allah lianna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Umeiba, umeandikiwa dhambi moja, na umetoa sadaka hukukubaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni tayyib, hakubali isipokuwa tayyib. In kunta tujidu alhisab, wewe sasa ikiwa unajua hesabu, baqiyat laka sayi'atun, umebakia na moja ovu ulilochuma, wala shay'a fil hisab, La shay'a fil hasanat, katika mema huna kitu. Unajua vizuri hesabu. Ndugu zangu, ibada yako ya hija hakikisha unakwenda kwa kilichokuwa cha halali chako. Usimuibie mtu ukasema mwaka huu alhamdulillah nimepenya kwa kuiba mali ya fulani na kwenda hija. Sote tulokuwa hapa sasa hivi ni wasafiri, ni mahujaji. Tutaondoka saa 8:30 kuelekea Makkatul Mukarrama kwa shirika la ndege la Oman Air. Jiandaeni na safari hii, twende tukahiji, tupate lile ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake walilizungumza katika manatha. Mtume anasema alhajjul mabruru laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyofaulu haina malipo mengineyo zaidi ya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah tulipe pepo sote ambao tunaitekeleza ibada hii ya haji, na wale ambao hatutopata nafasi ya kuitekeleza ibada hii ya haji kwa uwezo, tukifika kesho siku ya Kiyama tuone katika sahifa zetu na daftari zetu kwamba fulani naye alihiji. Ukimuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini nimeandikwa nimehiji lakini mimi sikuwahi kuhiji? Allah atakwambia ulinuia, usema siku yote ukipata hela utaenda, tumekupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umniyati zetu zipate kutimia. Khudhu anni manasikakum falastu adri fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada ya hija inavyofanywa, kwa sababu sijui, huenda tusionane tena. Neno hili ndilo lililotufanya tuwe makini katika ibada hii ya hija, ambayo ni mwaka mara moja, yani ni umri mara moja. Maisha yako yote ni faradhi kutekeleza mara moja ibada hii. Kwa hiyo usije ukaichanganya na mambo yasiyofaa, usije ukaiharibu ukawa umepoteza hela na umepoteza nguvu na umepoteza kila aina ya zile ambazo ulizozipoteza katika ibada hii ya haji. Hakikisha chumo lako ni la halali, hakikisha wewe mwenyewe umejiandaa, hakikisha ikhlas kwa ajili ya Allah. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa.